Kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Mwanamke huyo alikerwa sana na kichaa mmoja ambaye kila siku kichaa huyo alipita barabara.
Kichaa wengine sio na tu. Ati msichana mabaya kwa ajili yako, kwa ajili ya nani sasa? Hivi hapa wapo kweli? Mbona hapa kukimya, uwanja mchafu. Hakuna kazi. Kichaa wengine humu ndani nimekutana na kichaa huko, alafu humu ndani kuna kichaa mwingine. Mbona wananichezea vichaa hawa? Ndio nimefika sasa nyumbani kwangu. Check vitu vilivyo. Pachafu, mafundi wenyewe nimewapa kazi hawajamaliza. Inatakiwa mafundi mmalize kazi, nyumba yangu iwe vizuri.
Samahani mama, ndo tunamalizia hivi.
Mnamaliza mnamaliza kitabu gani?
Chumba jeshi tunaondoka.
Nimewapa kazi, hela zangu nimewapa, mmekula.
Samahani ndo tunamalizia.
Toka zenu hapa.
Samahani, samahani mama.
Nikumbuke
We, babu dada.
Yesu, napowazuru wengine naomba usinipite. Ee Mungu wangu unikumbuke sana, na nakutegemea Mungu wangu. Huyu mama akishakuja tu kanisa.
We msichana, wa binti.
Shikamoo mama. Mama.
Hivi akili zako kweli zinafanya vizuri?
Mama, kitanda nimetandika, deki nimepiga mama, nguo.
Unajitambua? Alafu unajifanya kunicheka, unanichekea mimi, unaona mimi nacheka?
Mama, nguo ni hapana mama, sicheki.
Mimi nacheka.
Sicheki mama, sicheki.
Unafanya nini? Uwanja bado mchafu.
Nilikuwa nafuata kufagia mama, nimedeki kabisa, nimepika mama.
Umeandaa kinyumba? Umepika chakula? Uongo.
Mama ni tayari.
Tuone kwanza vyombo unavyosha, tuone vyombo.
Mama. Mama nisamehe, nisamehe mama.
Alafu hiki chombo unalia mbwa.
Nisamehe, nisamehe mama, nisamehe, nisamehe.
Unalia mbwa. Hebu nijibu kwanza, unalia mbwa?
Hapana mama, hapana mama.
Ndio. Hebu tuone vyombo ulivyokuwa unaosha. Vyombo vyenyewe ulikuwa unaosha mikono miguu.
Hapana mikono.
Hivi wewe binti unanitania ama unanichezea? Nitakurudisha kwenu sasa hivi. Unasikia? Nimekuja hapa ukujua wajibu wako, ujue kazi zako, ujui ni kila siku nafafanua, kila nikija mara amka asubuhi, osha vyombo, piga deki, pika chakula cha watoto, kila siku nakwambia. Hivi wewe unajitambua kabisa?
Acha inyeshe.
Utarudi kwenu.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe.
We binti, nimesema njoo nisafishe kucha usikii.
Mama.
Ndio unasafisha kanga?
Mama.
Achukua kisani nifume nywele. Haraka. Kwa hiyo kichana kinaishi wapi?
Ndani mama.
Njoo nikune mgongoni, njoo. Njoo. Huyu amenikera cha mwana sema tukitenda mema kwa faida yako, ukitenda mabaya kwa faida yako.
Odi.
Amenikera cha huyu.
Odi.
Harakisha nikune mgongoni, nikune mgongoni.
Odi.
Karibu.
Ah, jirani.
Nikune mgongoni, nikune mgongoni. Hii mgongo unaniwasha huu. Yule kichaa ameniambia maneno magumu yule.
Kulikoni jirani?
Hiki kitoto kisumbu. Wewe, njoo usafishe kucha huko. Safisha kucha. Cheki na sana kunifunga nguo, kufunga zipu. Jirani nikwambie nina kitoto hapa, huyu msichana huyu sielewi.
Namuona
Nimepata balaa msichana, huyu sio mtu huyu.
tu alivyo alivyo.
Sio mtu. Alafu nimekutana na mtu mwingine huko njiani amenikwaza mara 100.
Ha.
Anasema tukitenda mema kwa ajili yako, tena mabaya kwa ajili yako. Kwa ajili ya nini sasa?
Yeah. Na huyu tena anaendelea kukukwaza.
Hivyo huyu ndo kabisa wala zangu zinapo
Alafu nasikia visichana vya kazi ni vichawi sana hivi.
mchawi sasa unauliza mchawi kabisa huyu mchawi usiku silali.
Hey.
Usiku silali.
Basi ndio maana
Wanangu hawaponi leo naumwa kesho napona kile kesho. We shida tu jirani.
kwanza ulimchukua ni mkubwa huyu, vipo vile vidogo vidogo visichana vya kazi ndio vizuri, sio hawa.
Ndio vizuri. Endelea kula pipi jirani yangu.
Asante jirani.
Endelea kula pipi. Kamchukue chooni unakuja nyororo. Sio mtoto sasa hivi.
Karibu.
Huu muda wa kazi bwana. Kuna mtu anagonga atusumbua naye.
Sijui ni nani? Ndio hawa hawa wanao nani?
Karibu. Mchukulie soda, mchukulie soda. Mchukulie soda. Haraka.
Fanya pita huko, tuna maongezi.
Kuna mtu anagonga hii. Pita huko njoo. Njoo. Anatuchelewesha naye anatusumbua. Hatuna mazungumzo mazito hapa.
Kachukua juisi kule.
Nikupe na simu shosi, nikupe na simu.
Mapendo.
Utanikumbuka sana. Wewe nimekuagiza ufanye.
Mapendo.
Unasemaje?
Jamani za saizi.
Salama.
Salama.
Marahaba dada. Nimesikia makelele huko nje kasema kuna nini au moto na nyumba inaungua nini?
Eti makelele?
Yanakuhusu nini?
Ila kuna watu wanakuwa wanashughulika na mambo ya wengine, shida kushughulika na mambo ya kwao.
Nashangaa.
Unajua eh?
Sasa si mnisaidie hata nikae.
Ukae hapa.
Hakuna haja ya kukaa.
Rafiki yako ni huyu?
Kukaa sio lazima. Kukaa kwani
Rafiki yako ndio huyu?
Ah, huyu sio rafiki yangu, mimi ni mpita njia tu. Naomba basi nikae.
kaa hata sogea huku shosti. Sogea, sogea.
Tumpishe.
Dada, mimi nimesikia makelele.
Hebu simu yangu hapa, simu yangu.
Hata begi ile sio kabisa.
Dada, mimi nimesikia makelele huko.
Hatujui wanakotokea wengine.
Unajua mimi ninavyoishi, mimi nina watoto wangu, nina wafanyakazi wangu. Naishi nao vizuri na wewe unanifahamu nyumba yangu ndio, ingaje
Nakuonaga sasa. Kwa hiyo hata nikikufahamu sasa maisha yako hayanihusu sana.
unajifanya unijui. Aya, Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Huyu mtoto huyu kila siku unamtesa, tunakusikia. Kila wakati wafanyakazi wako wote wanajuta.
Mimi ndio, yani huyu ni jirani yangu. Namjua tabia yake huyu mtoto.
Ndio, mchawi huyu, mchawi.
Ni mchawi.
Hapana. Wewe sikiliza.
Kwanza ni chawi, ni chawi, yaani mchawi huyu. Wanangu saizi hawalali kwa ajili ya hivi.
Alafu mimi nikwambie kitu, naomba nikwambie kitu. Ikiwa utakuwa mkali kiwango hiki, huyu mtoto nitamchukua mimi. Kwa sababu majirani wote tunakujua wewe mama ulivyo mkali.
Sitachukua mwingine.
Tunakufahamu.
Wasichana vijani vijiji wako
Unamtetea.
Aya, mimi si unajua nimechukua zaidi ya watano na naishi nao pamoja na wanafurahia maisha.
kibao. Unaweza wewe, tunatofautiana.
Wamemshika masikio.
Iko siku nikwambie haya maisha haya yatakoma. Hizo fedha zitaisha.
Wewe itakuwa unamtuma yule kichaa.
Ukitenda wema, ukitenda wema ni kwa ajili yako.
Kuna kichaa, ni wewe ulimtuma?
Ukifanya ubaya ni kwa ajili yako.
Ni wewe ulimtuma? Kuna kichaa mmoja nimekutana naye, anatembea njiani, vitoto vya shule vyote viko hivi, vinakimbia naye.
Sijamtuma mimi. Tena nikitaka naondoka naye. Dada,
Eti ukitenda mema
Ndio aliyekuwa unaniambia.
huyu uko tayari kubaki naye au?
abaki, unamchukua wewe, unajua ni kumtoa.
Haya.
Wazazi wake wakija kumchukua hapa nitawaambia nini?
Haya.
Wewe unaanza kusikia ni hivi unanijua wewe, utatapika hela zangu zote.
Baki hapo. Lakini hiyo roho mbaya ni ya shetani hiyo.
Utatapika hela zangu, unaanza kusikia.
Yaani unaliloli baya utafikiri shetani.
Nenda mama.
Hii mali kuna siku itaisha hii.
Kwani ajabu.
Nenda tu.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukitenda ubaya ni kwa ajili yako. Ni akiba yako.
Wapi sasa, wapi sasa hayo ya kwenu hayo? Mmeakariri sijui mnasikia wapi hayo?
Mimi nakwambia lakini.
Ukitenda mema afu yananikera hayo maneno. Msio mnaongea kwangu na msingekuja kwangu bwana.
Wewe. Wewe.
Alafu wewe.
Unamjua yule? Au ndio unapokaa kuongea?
Unakuja kuleta wageni wanakuja kuleta humu ndani.
Eti.
Najua tu, hebu tuongee vizuri. Hebu sogea, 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 sogea.
Tumuonye, sogea hapa.
Hebu niambie vizuri.
Hivyo maneno ya humu ndani unayatoa nini nje?
Huyu mama ametoka wapi? Ametoka wapi mama? Ametoka wapi?
Maneno ya humu ndani unayatoa nini nje? Wewe jirani.
Hivi
Huyu ndo anayekuharibia. Ndio maana yule kichaa anaongeaga vile.
nimejua. Nimejua. Sasa huyu sijui. Huyu kuna nini sasa sijui chako. Hivi kwani wewe unajiona wewe? Unajiona? Shosti, mimi nikuache. Si nikuache hapa, utabaki na huyu mbwa kweli?
Aya. Siwezi. Baki naye.
Basi utaangalia tu sijui nichukue. Unajua mimi maisha sasa hizi yaani kutenda mema kwa ajili yako. Simu zote zinachagua nichukue ipi niondoke na ipi sijui nitoke. Ngoja nikaangalie kwanza hii ya simu ya kazini, hii ya mezani ya mtu wangu yule rafiki yangu. Nikaone kwanza kazi zangu sawa?
Aya, asante. Aya, asante.
Wafanya kazi zangu kule kazi, ngoja nikaone kwanza zinaendaje.
Aya.
Wewe mna kazi? Haraka njoo. Tangulia kazini.
Ukitenda wema ni kwa faida yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa faida yako mwenyewe.
Ukakuona maana kuona. Chukua begi huko kimbia. Nitakurudisha kwenu wewe. Haraka kimbia.
Ukitenda wema ni kwa faida yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa faida yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa faida yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa faida yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa faida. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako
Moyo wake ulimchoma, alisikia hasira, kakusudia moyoni mwake kumwangamiza kichaa yule. Akasema inatakiwa nimuue kichaa huyu, kwa sababu maneno yake yanauchoma moyo wangu. Mwanamke huyo siku ya siku akamuona kichaa huyo akiimba wimbo huo kwa nguvu.
mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Wewe mtenda wema.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Ah, upo. Za siku nyingi.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Sawa, sasa nimeandaa chai nyumbani, nadhani itakuwa tayari nyumbani sasa hivi.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Twende basi kwenye chai nyumbani.
Siendi nyumbani.
Uende nyumbani kabisa.
Siendi nyumbani, siendi kabisa, siwezi nikaenda.
Basi hata kichache hiki.
Aha. Basi nitakula mbele.
Kichache sawa. Sawa.
Basi nitakula mbele.
Sawa.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Sawa. Nimesikia.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni
Nimekikomesha. Ndio mwisho wake tena sijama ndo kutaenda kumwambia nani kuzimu huko. Ati Kitenda mema kwa ajili yako. Nimekikomesha leo, hey, kitakoma. Sasa kutokea hapa nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha zote, hakuna kunikera tena. Kila siku napita ukitenda wema, nimelikomesha leo siku. Hey, siana kutenda mema mbinguni, sije jehanamu huko huko, ila leo nitalala kwa amani zote leo.
Mwanamke huyo asikie raha kwa kuwa amemwondoa anayemkera. Watoto wa mji huo wote walimjua na wakamutania.
Ah, ah, watoto wazuri, watoto wazuri. Watoto wazuri, niwape zawadi leo, niwape zawadi. Mmetoka wapi? Aha, niwape zawadi eh. Aha. Wewe chukua moja, na wewe chukua moja, na wewe chukua moja, na wewe chukua moja, na wewe chukua moja. Nani nimuongezee?
Mimi.
Aha, mtakatana. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Mandazi masafi haya, sijui watenda wema ameyatoa wapi. Mandazi masafi. Mandazi masafi sana. Matamu. Matamu.
Wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Ndugu yangu nisaidie kuhoji ndugu yangu, si unajua jana nimeona njaa.
Ndugu yangu ni kikombe kimoja ndugu yangu.
Wewe njoo ndugu yangu tugane hata hivyo hivyo ndugu yangu. Si unajua bosi mwenyewe hajafika. Akifika mama mwenyewe yule mdomo mwingi yule. Mimi na maana uji, sio mama mwenyewe yule.
Yuko na watu
Hajasema hapa shida ni kikombe kimoja na
Huyu hapa anakuja inaonekana.
nyie, mko wapi nyie? Nimewaona, nimeona. Nafikiri na vya nini hapa hivi, vya nini? Vya nini mnafanya nini hapa? Nafikiri sikuona. Alafu mwa mnasikiaje topole na hizi?
Samahani.
Hivi hapa humu ndani kunafanya kazi kweli?
Ah, samahani.
Mtarudi kwenu nyie. Mtarudi kwenu mimi msikia. Haya mabegi mbona machafu?
Hapana, tusamehe.
Na ndani mbona mnasafisha?
Hapana, samahani, samahani, samahani.
Mbona mnasafisha?
Hapana, hapana, hapana.
Na hii marumaru imekomaa ieleweki ndani. Unafikiri ndani sio ndani, duka sio duka.
Maji yalikatika.
Mbona mnajielewa nyie, mbona mnajielewa nyie?
Bosi, maji yalikatika bosi. Maji yalikatika.
Mtafukuza nyie.
Mama, ndio hivi mama ndo.
Mtafukuza.
Samahani.
Haya haya, chukua mabegi yote haya yenye rangi ya namna hii, pandisha kule. Alafu kumalizia kule yote yashushe lete hapa.
Sawa sawa.
Haraka sasa, mbona mnasikia watu wenyewe, mbona mnajielewa?
Chukue huko mama.
Haya yote rudi huku, yote rudi huku. Njoo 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 njoo.
Naam.
Haya ya nje yote, ya nje yote hayo. Yatolewe yote hayo. Uyapandishe yakae hapa yote.
Ndio.
Haraka sasa, mbona mnajitambua eh? Yaani wafanya kazi wenyewe wanaongeza pressure, pressure juu ya pressure. Wewe umesikia nilivyosema?
Wewe weka haraka, weka haraka.
Umesikia nilivyosema?
Weka haraka yaani ndo nani hapo.
Haraka nimesema haraka haraka.
Ndio naweka mama, ndio naweka.
Nimesema haraka.
Ndio naweka mama, ndio naweka.
Naongeza mnaongezea kazi.
Nipe
Mapendo, Mapendo.
Unasemaje?
Kumbe duka lako hili.
Unasemaje? Duka langu.
Hongera bwana.
Unanifuatilia kule uko na mimi nyumbani kila duka.
weka haraka bosi asije kukuona,
Jamani, mimi si mteja
Ni
weka haraka.
napita tu.
harakishani, harakishani mbona mnaelewa nyie?
Naweka.
Kumbe mkaja hadi huku.
Sasa
Eti vijana.
Naam.
Mnaishije na huyu mama? Kwa sababu Ni bosi wenu.
Ndio bosi wetu. Ndio bosi wetu.
achani, yaani mnaanza kumsikiza yule mama.
Haya. Dada, haya nimemwacha. Sasa dada.
Alafu hivyo viatu vitoe, toa viatu nini? Toa viatu vile pale.
Dada sikia sasa. Wewe nyumbani kule ni vurugu tupu. Kumbe hadi kazini. Mimi
Yaani mimi boss unatakiwa uelewe, uongee na mimi kama boss.
bosi sio kwa staili. Mimi sio bosi. Mbona mimi kwangu nafanya vizuri? Ukitenda wema ni kwa faida yako, ukitenda ubaya ni kwa hasara yako. Mimi nakwambia tena.
Harakisha, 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 acheni, harakisheni, harakisheni.
Watakuja
Unasema?
kukuua, watakuja kukuua.
Wakina nani?
Watakuja kukuua kwa roho hii.
Wakina nani? Mimi yani mimi baba lao, mimi kisiki, mimi.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Jamani msimsikize mama, nimesema mabegi
Wewe
Ndio tunaweka madam.
ya nje yote yatolewe.
Tunakusikiliza bosi, tunakusikiliza.
Tunaweka madam.
Huyo sijui nikae hapa, nimechoka na kuchoka. Wewe kwa hiyo ulikuwa unasema nini? Umesema? Endelea kuongea. Umesema?
Mimi nakusihi uwe na roho njema.
Roho njema.
Ukitenda wema ni kwa faida yako, ukitenda mabaya ni kwa hasara yako.
Yaani eti ndio na roho njema?
Sasa wewe Utafilisika ndugu, haya ni mavi tu haya. Kuna anakofika haya.
Wamama wengine wanachekesha.
Hawa kesho wanaweza wakawa juu zaidi yako.
Nye, kwa mnaanza kumsikiliza huyu mama?
Ah, mimi
Hapana, nakusikiliza bosi. Hatuna mkate mwingine.
Yaani.
Haya, mimi naenda dada.
Nenda.
Ila kumbuka mabaya yatakurudia wewe.
Mabaya yananirudia nitoke wapi bwana?
Yatakurudia wewe, sio Mungu.
Nenda, nenda, nenda. Wewe unanifuatilia maisha yangu. Nyumbani una mimi, hapa una mimi, kwenye duka una mimi. Huyu mama naye amani chekesha. Ngoja mimi niangalie. Msikae, nimesema harakishani hivi. Unanichanganya sasa. Na mbona kimya hapa sasa?
mama, umeme usikatike toka asubuhi.
Sauti sisikii, sauti, sauti mwanaume sauti.
Toka jana. Leo asubuhi tutokea kumekucha na umeme na matatizo kwa wamekata.
Na wewe mauzo leo mauzo yameendaje?
Ndio hizo bosi.
Hapa nimefurahia kidogo. Lakini bado hazitoshi, bado hazitoshi, bado hazitoshi.
Ila hatuna hela hata ya kula jioni, hatuna hela hata ya kula jioni.
Chakula ya kula nini dogo? Ya kula tumalizane.
Hata nauli ya kurudia nyumbani hakuna.
Tumalizane kwanza huku nauliza, mbona baki kimya umeme katika spika zimepakiwa tu pale.
Umeme umekatika pale toka asubuhi.
Umeme katika kwamba hamna sauti za kuimba.
Ah, ina sauti zimekwama kuna muda tunachoka bosi.
Hamwezi kuimba. Nauliza hamwezi kuimba.
Sasa muda tena hamna mama.
Na sauti zinatumia umeme.
Kuna muda tunachoka bosi.
Nachoka nimechoka. Kwamba mshahara hautoshi mpaka unachoka.
Inatosha.
Hapana.
Alafu nitawafukuza nyinyi.
Hapana, tusamehe.
Mama tusamehe.
Haya malizani, malizani, chukua mifuko malizani, endelea na kazi. Haraka.
Haya.
Hiki ni kisa cha mwanamke mwenye roho mbaya aliyejifanya na roho nzuri. Mwanamke huyo.
Umndani huko. Hii duka inafanya kazi kweli? Makamba hajapangiliwa vizuri, nyekundu kwa hapa, nyekundu kwa hapa. Chaja zieleweki, chaja kwa wapi, duka ndo nini? Hivi duka inafanya kazi kweli? Angalia sasa. Mikoba wameweka tu, hawezi kujua kipi ni kipi. Vingine havieleweki vilivyo. Makamba hayaeleweki, nyekundu iko hapa, blue iko kule, simu ziko wapi, huwezi kujua kipi ni kipi. Cheki na hizi zimekaa hapa, baadaye ningekuwa nje. Hivi kwani mndani kunafanya kazi na hizi simu? Haya, panga vizuri hapa, hiyo radio itoe. Na vitu na chini sasa inaonekana kwenye simu. Haraka! Na hizi simu hizi hapa, itoe uzipange vizuri. Hujavunja simu? Nauliza ujaribu simu hapa. Na mauzo yako wapi?
Yapo.
Na vile pendo nini? Hapo, nini hivi? Nini? Panga vizuri duka wewe. Nitakufukuza hivi. Wewe unajielewa hapa, nitakutoa hapa. Na hivi jamani jamani. Hivi kila siku nitakuwa naeleza kitu kimoja. Hizi sasa takiwa ziwe zinaonekana.
Nisamehe mama.
Tenganisha saa, tenganisha simu, tenganisha kila kitu kia peke yake. Mteja akija sasa atakionaje? Ha?
Hodi.
Kitu mengine bwana.
Nisamehe mama.
Singa.
Nisamehe.
Msikize mteja, msikize mteja. Msikize mteja haraka. Mhudumie mteja.
Sawa mama.
We mama. We mama.
Unasema
Unajua tulikuwa tunakusema sana.
kwamba kumbe kabla ya kuja hapa mnanisema kwamba
Ndio. Kwamba unakonda kwa sababu ya mdomo.
ninakonda, mimi nimekonda.
Unakonda kwa sababu ya mdomo.
Huu ndo mwili wangu, huu ndo mwili wangu, sijakonda.
Wewe toka asubuhi mpaka jioni ukienda kwenye mabegi kelele, umefika hapa kelele.
Lazima niongee, wafanyakazi hazishiki hawaelewi. Tuona kama hao nakuja kuwapanga. Sasa wewe endelea kupanga, nimesema hivi vitu vitoe pale.
Wangekuwa hawaelewi duka ungelikuta safi hivi.
Duka safi wapi? Unaona usafi hapa?
Si ungefanya wewe.
Safi wapi? Safi wapi? Haya, mbona chafu?
Ukitenda wema, umesikia? Ukitenda wema ni kwa faida yako.
Afu hilo nalo linanikera hilo.
Ukitenda ubaya ni kwa hasara yako.
Nikitenda mema?
Ni kwa faida yako.
Niache hiyo hasara yangu, niache. Kwa nimesema hivyo pange vizuri pale.
Utapata hasara ambayo hautakuja kusahau maishani mwako.
Hasara gani bwana unafuatilia maisha yangu?
Haya,
Dukani huku umenifuata, nyumbani uko na mimi. Nimekuchoka mama, nimekuchoka. Aya, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka.
ila utakuja kunikumbuka.
Ah, umeniambia sana, nimekusikia sana. Ondoka.
Utakuja kunikumbuka.
Jamani, ondoka. Naona msikize mama. Panga vizuri yale makava yale yatoe, yapange kwa ubora. Meusi yakae vizuri, ya pinki yakae peke yake, ya blue yakae peke yake. Makava ya iPhone yalitenganisha, makava ya 90 yakae peke yake. Sio kava la iPhone liko huku, la 90 liko hapo hapo. Panga vizuri, usimsikize mama huyo.
Sawa mama.
Naondoka, irudi tena nikute kwengine. Na ulikuwa wapi?
Kwa wapi?
Tangu nimepita nimekuja hapo ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Mbona kuniambia habari zake? Nauliza ulikuwa wapi? Mbona mnaniambia nyie? Mimi nikifika hapo nauza kile kieleweki. Na vitu pale vilivyokaa sasa hivi.
Nitawafukuza nyie. Nitawafukuza nyie watu wa nini huko? Nitawafukuza. Haya, naondoka. Ninaondoka, narudi baadaye. Nikute kila kitu kiko vizuri. Mkifanya vibaya na wakata na makelele ya nini hayo? Makelele ya nini? Makelele ya nini nasikia? Wamekata umeme. Kwa nini msipige sauti zenu kama mnakabisha kuja kuliko kupiga kelele hapo? Okay, wateja wakija wanasikia? Hizo kelele za jenereta nauliza, kelele za jenereta wateja wakija nasikia? Haya, nikija siku nyingine. Sitaki nisikie mangurumo ya jenereta hayo. Umeme ukikatika unasimama mlangoni unasema wateja wa simu hapa tunauza simu za Kikorea. Mmesikia? Ole wenu sasa nikute makelele ya jenereta kama hayo. Haya, naondoka. Naondoka hivyo.
Acha inyeshe ili tujue au tuone.
Hey. Nimkomesha yule kichaa yule. Amekoma. Nimempa mandazi, anajua ananishukuru. Asante mama, mimi mamake. Ye, jamani, kwamba humu ndani kuna watu. Na hivi vimekaaje?
Ndio mama. Mbona viko tu vizuri?
Viko mzigo wanapangaje hivi dukani? Sema nimewapa wafanya kazi. Hivi wewe mbona hapo hapa ndo akanielewi kabisa hapa.
Samahani, samahani mama.
Hapa ndo mmepanga panga nini sasa? Cha blue kiko hapa, cha zambarau kiko hapa, marudi vyote vimechangamana. Natakiwa mnatenganisha. Kwani nyie mwelewi kila siku nyie? Sasa nitawarudisha kwenu, unasikia? Unasikia? Nitarudisha kwenu hapo hela zangu, nauza viwanja kwenu kule. Kwani tuelewani kila siku? Na huku ndani kukoje?
Tulitingwa.
Mlitingwa machungwa nini mnasahau kazi yenu? Na wewe nimekwambia tangu unatoka nyumbani. Hivi wewe mbona ndio unakuwa kila nikiongea tena unakuwa hatuelewani wewe? Cheki vitu vilivyokaa. Duka sio duka, nyumba sio nyumba, watu wenyewe wanawalipa, vidada vikubwa wa.
Mama, hapa palikuwa pana wateja.
Kwa wateja na kuna kwa kumekaa kaa ovyo ovyo makaratasi. Na hivi vimekaje? Hivi nyie wasichana mnajitambua nyie? Wote mnanisumbua.
Dukani.
Karibu. Karibu. Wewe una mama, ila wewe mama nitafute huyu. Sijui mteja. Wewe msikizeni. Msikize wewe.
Umetangaza hivi?
Msikize mteja, kwani mmekuwa hamuelewi humu ndani tunaishije? Humu ndani kuna wanawake wawili au? Mabosi ni wawili.
Hapana.
Elewana. Msikize mteja.
Samahani dada. Samahani dada. Samahani na shida na wewe.
Msikizeni huyo mama.
Na shida na wewe.
Nani mimi?
Ndio.
Unanifuatilia nyumbani, tuko na mimi. Kazini umenifuata, njiani unasemaje?
Nasema hivi sijajua kama taarifa hii ni sahihi ila anasema kwamba ukitenda wema amekutana na watoto wako.
Una taarifa gani? Ehe. Amefanyaje?
Kakutana na watoto wako amewapa maandazi.
Amewapa mandazi.
Kawapa maandazi.
Yaani ameisha mandazi au mkate?
We jirani, jirani, jirani.
Kawapa maandazi.
We jirani, yaliyotukuta.
Kuna nini? Nini?
Yaliyotukuta.
Kuna nini mama? Mbona mnanichanganya wewe unasema mandazi?
Yule
Sikiliza, wewe mama nilikwambia ukitenda wema ni kwa faida yako, ukitenda mabaya ni kwa hasara yako. Ulinitukana sana. Sikiliza aliyowakuta.
oya.
Msikilize huyu mama atakupa taarifa.
Watoto wamekufa. Yule ukitenda
Wamefanyaje? Kwa jirani, jirani. Naomba unieleze vizuri. Unasema mandazi.
ndiyo mandazi.
Mandazi wewe, mandazi.
Akaanguka chini pu, akazimia.
Ukitenda wema amewapa mandazi watoto wa jirani yangu.
Nalipoamka akakuta watoto wote wameshafariki.
Shida ni nini? Haya matatizo tena shida nini? Kuna nini mbona utueleze?
Alipojiwa kwani imekuwaje, alilopoka yote kati watiani akaoze jela.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Fahamu hili, tambua
Ukitenda mema ni kwa ajili